Nadhani unaona kinachoendelea sasa hivi, wadogo zako wanatunishiana misuli. Kuna Jaiva pale, kuna Marioo, kuna Chino. Nadhani unaona kinachoendelea sasa hivi, na wewe upo karibu na Marioo na Jaiva na Aba, upo karibu sana na wale jamaa. Hebu nipe maoni yako, unaonaje vijana hawa wanaporushiana maneno mtandaoni hivi na hivi hivi na hivi mara hivi na hivi, unapata picha gani?
Ni vitu ambavyo vipo. Umeona kama wamepishana wadogo zetu na kama hivyo Aba mwenyewe yupo pale, sababu Aba si ndo kaka yao bwana. Yeye ana uwezo wa kukaa nao baba yao akawaweka chini, basi biashara kaifanyika. Kwa sababu ile nayo ni timu kubwa, mimi ninavyoiona ni timu kubwa na ilikuwa ina dreams kubwa. Umeona eh? Yeah, so naona umoja wao pia ulikuwa unaleta kitu fulani. So sijajua hilo swala watalisolve vipi, lakini wacha tuwaachie wao wenyewe tu. Bwana Aba nadhani hilo swala atajua analisolve vipi.
Lakini wewe ulionaje yale maneno ya Chino alivyozungumza kwamba siku ambayo alikuwa na tukio lake pale, nadhani alizungumza kwamba alipigiwa simu kwamba alipigiwa simu na Marioo kwamba naomba picha yangu iondolewe hapo kwenye cover, lakini pia Jaiva naye alipiga simu kwamba sitaki kuona picha yangu hapo. Unadhani haya mambo yanakoelekea sasa na kupigiana simu kuzungumza kama vile sitaki kuona picha yangu, labda kuna kitu gani labda ambacho kimejificha hapo?
Sasa sijajua, ndio maana nakwambia sijajua hapa makubaliano yao jinsi yalivyokuwa, alikuwa vipi na wao wenyewe maelewano yao, relationship yao ipo vipi. Kwa sababu kila kitu kinakwenda pia kwa mahusiano. Kama mahusiano yao sio mazuri, basi ndio maana inaweza kufikia mpaka mtu akamwambia toa picha yangu. It means mtu akamwambia toa picha yangu anamaanisha kwamba yeye hatakuwepo kwenye hicho kitu chako, kwenye hiyo event. So kuna vitu vingi utakuta labda mtu anaona kwamba hataki labda kuwadanganya washabiki, kuonekana labda atakuwepo hapo yeye hatakuwepo kutokana na labda mahusiano yenu tayari yalishakuwa. Kwa hiyo hapo hilo swala lote linaanzia kutokana na mahusiano yao. Kama mahusiano yao yangekuwa mazuri tangu mwanzo, kama kulikuwa na mahusiano mazuri, sidhani kama ingetokea hivyo vyote. Kwa sababu Marioo angekuwepo pale nini na vitu vyote vingekuwa vipo sawa. Lakini nahisi, najua pia nahisi kwenye mahusiano ndio yanasababisha mpaka hivyo vitu vyote vitokee. Yeah.
Baada ya Chino kuzungumza vile yale maneno akaja Mwijaku aka comment kwenye post ya Marioo siku ya jana, akasema kwamba Marioo, naomba useme chochote kuhusu hili ambalo linaendelea, usinyamaze. Lakini mpaka sasa Marioo hajasema chochote. Unadhani hii inaleta picha gani, Marioo kukaa kimya kwenye hiki ambacho kinaendelea?
Sasa sijaelewa pia na yeye mwenyewe kukaa kimya kwake kunatokana na nini, kwa sababu ya yeye sema sawa, Marioo ni Marioo, ni msanii, umeona, anaweza kufanya maamuzi kama yeye, lakini vile vile pia wakati mwingine namfikiria pia na yeye mwenyewe na management, labda huwezi jua na management yake na jopo lake limekaa wamefikiria, wamemshauri kitu gani, kwa sababu yule ni mtu ambaye pia wakati mwingine afanye vitu kwa yeye mwenyewe kwa maamuzi yake, labda anaweza akataka kaajibu, kuna watu wakamwambia bwana usijibu au usiongee kutokana na uongozi wake na jinsi anavyo ishi, labda uongozi wake ndio ulivyomshauri, huwezi jua. Kwa hiyo siwezi kusema kumlaumu kwa nini Marioo hajajibu au vipi, lakini kama yeye umeona, kama alitaka kujibu anaweza kujibu, kwa sababu yeye Marioo kama Marioo sidhani kama anashindwa kujibu kwenye mitandao ya kijamii, anaweza tu kujibu kwa muda wote, umeona. Na wakati mwingine pia alipashwa kujibu ili washabiki waelewe labda tatizo liko wapi, umeona. Naye kwa sababu hata mahakamani unasikiza pande zote mbili, hauwezi kusikiza tu upande mmoja. Watu wanaweza kuwa wanamjaji huku kumbe huku, kwa kila mtu anajaji kwa upande wake. Lakini kuhusu kuongea ndo kama hivyo nilivyokuambia, sijajua kwa sababu yule pia ni mtu ambaye ana management nini kama hivyo, huwezi jua labda uongozi wake labda ndio umemshauri kitu kama hicho. Kwa hiyo huwezi kusema kwamba bwana kwa nini hajajibu. Umeona?
Lakini ukipitia maoni ya mashabiki, maoni mengi yanalenga kwenye chuki za mafanikio, kwamba kama ulikuwa unafanya kazi na mtu lakini baadaye yule mtu akaanza kupata mafanikio, wewe uliyemsaidia kama unaanza kidogo kukunja hivi kidogo, unaona kauivu nini, hii imekaaje kuhusu kwamba kuna labda kuna chuki ya mafanikio hivi?
Sasa mimi siwezi kulisemea kwamba labda ni kweli au sio kweli, kwa sababu hizo ni shutuma. Hizo ni shutuma ambazo zinashutumiwa kutoka upande mmoja kwenda mwingine. Umeona?
Kwa hiyo sasa mimi kama mimi siwezi moja kwa moja nikasema ni kweli bwana huyo atakuwa na chuki labda ya maendeleo au vipi vipi, umeona? Kila mtu atalichukulia kutokana na jinsi alivyoliona, na wao ndo watu wa karibu wanajua kiundani zaidi kitu gani ambacho kinasababisha, kwa sababu kwenye mziki kuna vitu vingi, kuna vitu vingi sana, umeona eh? Hivyo ni vitu vya kawaida sana kwenye mziki.
Kwamba hizi bifu ni za kawaida tu kwenye mziki.
Bifu za kawaida yani msanii kumchukia msanii ambaye anamtoa, umeona eh? Kumkunjia, hizo zipo. Na msanii mdogo anayetolewa kutaka kucompete na msanii ambaye amemtoa, pia hiyo ipo. Kwa hiyo zote zipo.
Yaani kushindana na mtu aliyekutoa.
Vyote vipo kwenye game. Yeah.
Nakumbuka zamani haya mambo hayakuwepo, mambo ya si nini na nini na nini. Sasa hivi haya mambo yamekuwa yani yamekithiri. Tunaelekea wapi? Wewe kama legend ulivyotafakari.
Mziki unakuwa mkubwa ukiona hivyo. Biashara inazidi kuwa kubwa, kwa hiyo ndio maana unaona vitu vinazidi kuwa vingi. Kwa sababu kama unavyoona, kama ulivyoona Chino alikuwa ni dancer, lakini ka switch kaingia kwenye mziki kwa sababu washaona mziki ni biashara kubwa. Umeona? Kwa hiyo mziki unakuwa. Kwa hiyo hizo bifu nini nini zote zinasababisha kutokana na ukuaji wa mziki. Kila mtu anaingia kwenye biashara ya mziki. Sasa hivi watu wameshaingiza hadi familia zao kwenye mziki. Umeona? Kwa hiyo yani mziki ndio hivyo yani. Yeah. Biashara imeshakuwa. Yeah.
Ugomvi wote ni biashara imekuwa.
Yeah. Yeah.
Kwa ulivyotafakari unatamani kumuona Marioo anasema nini hapa ili kumaliza utata huu? Naona Chino anazidi kumwaga maji tu.
Sasa labda management yake yeye yenyewe si inachukulia vipi, lakini kama ni Marioo naye anatakiwa kufanya anenia afunguke, aongee. Umeona tatizo liko wapi, labda kwa sababu ili na yeye kujitoa kwenye ubaya asionekane labda kweli anaonyeshewa kidole ni kweli, kwa sababu mwisho wa siku pia lazima pia na mtu ujitetee, kwamba bwana haikuwa hivyo, ni hivi na hivi, ili watu sasa wachanganue huku na huku kuona ukweli upo wapi. Umeona, kwa sababu katika safari yao ya mziki washabiki wanaona safari yao tangu ilivyoanza mpaka ilipofikia mpaka walipofinini. Kwa hiyo sasa wakiweka wazi, kila mtu ataangalia kwamba labda tatizo liko wapi, na vile vile inaweza likasababisha kupata usuluhishi. Umeona, kupata suluhisho kwamba okay, kumbe tatizo lilikuwa ni hili, basi kwa nini isiwe hivi? Yeah.
Okay. Ukimwangalia Marioo na Chino ni watu ambao wanaendana hawa kwamba yani wanategemeana kwamba Marioo bila Chino hawezi kwenda, Chino bila Marioo hawezi kwenda.
Yeah, of course. Kwa sababu tunaona walitoka pamoja. Na vile vile, lakini ndio hivyo kama unavyoona bwana. Hebu bwana tuachane na masuala kina Marioo na Chino. Wanasema sikubali bora niangamie, wengine wanasema heri nivumilie, kwingine wapi nitapata ajira niambie, na elimu yangu ndo vile mwenzangu na mie, watoto wataishi kwenye yapi mazingira, ngimwambia bwana mkubwa nitaikosa ajira. Hey yo, this is FEROOZ, you can call me Kize, Kize Master, Kize Material, Untouchable, Msolopa Gaz, unacheki PTV.